Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji, napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio kama kawaida niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kukamatwa kwa viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupandishwa kizimbani na baadaye kunyimwa dhamana. Hivi tunavyozungumza wapo katika gereza la Segerea. Waliokamatwa ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, Peter Msigwa, Salum Mwalimu, Esther Matiko, John Mnyika na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Stambuli, unazungumziaje kitendo cha viongozi hawa wakubwa wa Chadema kukamatwa na kunyimwa dhamana na kusababisha mpaka muda huu wawe nyuma ya nondo?
Kwanza niwakumbushe tu kwanza watazamaji wetu wa Global TV kwamba ni tukio baya, ni tukio baya kwa sababu viongozi wakuu wa upinzani wamekamatwa na kupelekwa Segerea. Lakini niwakumbushe kwamba hili si tukio la kwanza kwa sababu mwaka 1999 Lipumba, Profesa Lipumba wa CUF yaliwahi kumpata kama haya aliyompata Mbowe leo. Yeye Lipumba alikamatwa pamoja na wabunge, alikuwepo mbunge mmoja anaitwa Sambode Magoha na Chaurembo. Walikamatwa na wakapelekwa gerezani. Lakini pia Maalim Seif Sharif Hamad na Duni Haji, actually wale ndio walipata matatizo mazito zaidi kwa sababu walikamatwa wanachama karibu 14 na wakawekwa ndani, na kesi yao ilikuwa mbaya sana, ilikuwa ni kesi ya uhaini. Lakini mashauri yale yalikwenda yakaisha kama yalivyoisha, lakini mpaka leo Seif Sharif Hamad yuko kwenye ulingo wa kisiasa na Profesa Lipumba pia yuko kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa hiyo kukamatwa kwa Mbowe na wenzake watano ni jambo ambalo kwa mambo ya kisiasa unaweza ukashangaa, lakini pia ukifanya reference hizi huwezi ukashangaa kwa sababu ndio misukosuko yenyewe ya kisiasa hiyo.
Ukitazama wanakabiliwa na mashtaka karibu 8 ambayo yote yanadhaminika, lakini mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam aliamua kuwafutia dhamana, kuwanyima dhamana. Unafikiri kwa nini wamenyimwa dhamana wakati makosa hayo yanadhaminika?
Actually yule mkuu wa upelelezi anasema tu, lakini mwenye mamlaka ya kutoa dhamana ni hakimu, na hakimu amesema hivi kwamba hoja zilizotolewa mahakamani anazifanyia utafiti au anazifikiria kwa leo. Sasa tutegemee kesho labda lolote lile linaweza likatokea, manake hatujui, manake zile hoja ziko mezani kwa hakimu anayesikiliza kesi hiyo. Kwa hiyo kunyimwa dhamana au kutonyimwa dhamana tutajua kesho kesi itakaporudi mahakamani.
Jioni ya leo viongozi waliosalia wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Abdalla Safari, Godbless Lema pamoja na viongozi wengine wa Chadema waliosalia uraiani wamefanya mkutano na waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho pale Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kuna kauli ambazo zimetoka, bila shaka baadhi utakuwa umezisikia. Unazungumziaje kauli za mtu kama Lema alizozitoa leo?
Kauli za Lema, Lema ni mwanasiasa. Lema ni mwanasiasa, kauli zake siwezi nikazirudia hapa, lakini ni kauli ambazo ni za kisiasa na anaonesha ana hasira kwa sababu ya wale viongozi wake wakubwa wa chama kuwekwa ndani. Kwa hiyo ni kauli ambazo kwa kusema kweli za mwanasiasa ambaye amepatwa na hasira. Kwa hiyo mwanasiasa kama yule ukimjadili utakuwa unafanya makosa. Tumwachie tu yeye na kauli zake, isipokuwa nilizisikia kauli za Profesa Safari ambazo alisema kwamba kesho atafanya kikao cha kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo labda sasa tusubiri kesho, na kesho pia wana maziko ya muasisi wao Bwana Kimesera. Kwa hiyo utakuta kuna mchanganyiko wa vitu kesho. Kesho kuna kikao cha kamati kuu, kuna maziko ya Kimesera na kuna habari ya viongozi wakuu wa chama kwenye mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo ni vitu vizito vimetokea kwa wakati mmoja kwa chama cha Chadema. Kwa hiyo tusubiri kesho tuone nini kitatokea.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Jina langu naitwa Aziz Hashim, mpaka wakati mwingine, bye bye.